William Ruto.
Hello?
Naona lalamika ati tumekuongelea masaa 4.
Wanaongea masaa 4 William Ruto. William Ruto. 4 hours.
Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma?
Oh my God.
Why are you utafanya kazi saa ngapi? Kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema. And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first. Uangalie wewe mwenyewe. Ujiangalie kwa kioo ukiita sisi conmen.
Ngai Mwathani Jesu.
The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua wajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe.
Sasa nyinyi sera yenu William Ruto.
Hold it, hold it.
Mpango yenu William Ruto. Maono yenu William Ruto.
Ile ingine ni hii manyumba umelete ya biashara. Tunataka kusimamisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans.
Oh my God.
Plan A ni kutoa wewe. Plan B is to restore the payslip, is to end corruption, is to end extrajudicial killing. So wewe usijali, we'll talk about you mpaka tukutoe. So wewe zoea. Leo tumekuwa hapa for 6 hours. Ukipata nafasi uulize video for 6 hours, uangalie vile tumesema. What I'm wondering, utatoa wapi masaa ya kutudanganya kama utakuwa unaangalia video? Relax. Tutakushughulikia.
Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi sera yenu William Ruto.
Hold it, hold it.
Mpango yenu William Ruto. Maono yenu William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya. Hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli.
Oh my God.
Watafute chama na jina yake wapatiane.
Oh yeah.
Sio William Ruto ama namna gani?
Oh yes.
Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision. Otherwise wataungua. Shauri yao. Mimi nataka niwaulize hawa. Please, bei ya ukabila imeshuka sana. So msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi. Mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga. Yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele. Yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya.
Oh my God.
Yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama mnapanga tu maandamano? Kwani maandamano ni kazi mtu anaweza kufanya alipwe?
Oh my God.
Hiyo hii dengu rais anadharau nyinyi. Tuitafutie soko.
What?
Tuipatie dignity.
Sorry, I'm so sorry.
Na unajua rais anapenda matusi sana. Najua anadharau huyo Kalonzo sana. Na hiyo Wakamba.
Really?
Rais wewe. Wewe. Huyu Kalonzo huyu unadharau. Hii Wakamba hawa unadharau hawa.
Oh yes.
Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani.
Yesu.
What did you say?
Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki mbili nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake.
Really?
Sasa yeye ni minority katika Kenya.
Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga.
What?
Ikizimwa, kwisha. And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono. Si hatumuelewi Raila Odinga, na nimesema juzi nilikuwa na interview.
Yesu!
What did you say?
Tujui vile anataka. Na tunangojea atoe msimamo ndio tujue vile tutakaa na yeye. Kama ataamua kuchafua legacy yake ya miaka hii yote na kuunga Rais William Ruto mkono, hiyo ni haki yake. Na sisi hatuwezi mzuia. Lakini hiyo haina shida yoyote. Kwa sababu zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka. Hiyo itakuwa imeondoka.
Oh my God.
Pale Kisii imeondoka. Pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu.
Oh my God.
Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemuondokea. Watu ya mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million tumeondoka. Watu wako na payslip, hao wafanyikazi wote wakiwemo nyinyi.
What?
Wanalalamika sana, kila mtu ya payslip.
Are you sure?
Na payslip holders ni karibu 3.5 million wamemuondokea rais.
So once it changes color, I know officially I'm having my.
Hii watoto wetu wa Gen Z ambayo watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye.
Mo gbé o, tèmi bàbá mi o.